Wengine kwa sababu kesi yao ile ambao wanaendelea nayo ambayo inasubiri maamuzi yenyewe haina dhamana. Kwa hiyo wao wataendelea kukaa mahabusu mpaka kesi ile itakapoamuliwa. Lakini huyu Daniel Bura yeye hana kesi yoyote, kwa hiyo yeye atatoka moja kwa moja kuanzia sasa hivi, yuko huru kama mahakama ilivyotangulia kusema.
Labda tupate ufafanuzi wa kisheria inapotokea hivi kwenye rufaa, mshtakiwa au mrufani anapokuja kushinda, background inafutwa kama mtu ambaye aliwahi kuhukumiwa au inakuwaje?
Sasa si ni kwamba mahakama imefuta maamuzi yote yale ambayo yalimtia hatiani na kumfunga. Kwa kimsingi hakuna rekodi yoyote. Hakuna rekodi yoyote ya kufungwa, haipo. Haipo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kilichosemekana ni simply tu ni nini? Ni kwamba huyu bwana alipaswa kuwa huru tokea tarehe 15 Oktoba mwaka jana kwa lugha rahisi.